Naam, Lofty, tunaungana nawe katika shule ya msingi ya Radiance mjini Nakuru ambapo walimu wako tayari kupokea mtihani ambao utaweza kutolewa dakika chache kutoka sasa, na nimekita kambi hapa na walimu ambao unaweza kuwaona hapa nyuma yangu, na pale nje wanabiashara wengi wameweza kufika na maua zao tayari kuwatunukiza wanafunzi ambao wataweza kufanya vizuri katika matokeo hayo. Lakini kwanza kabla tuendelee zaidi, tutazungumza na mwalimu mmoja ambaye yuko hapa tueleze ni yepi ambayo wanatarajia katika mtihani huu. Unaweza anza kwa jina na utuambie mlikuwa na watahiniwa wangapi na mwaka jana mlifanya mtihani vipi?
Naam. Naitwa Daniel Wangai Mwangi. Mimi ni msaidizi wa mkurugenzi wa shule, mwalimu wa Kiswahili katika shule hii tajika ya Radiance Academy. Mwaka uliopita tulikuwa na watahiniwa takribani 61, mwaka huu tukiwa na watahiniwa 56. Naam.
Mwaka jana mlifanya kivipi mtihani?
Mwaka jana wanafunzi wetu walifanya vyema zaidi na robo tatu yao waliweza kujiunga na shule za kaunti na za kitaifa, na mwaka huu tuliweza kutia makali zaidi na tunatarajia matokeo maradufu ya mwaka jana, kwa sababu wanafunzi ambao tulikuwa na wao na vile vile kikoa cha walimu ambao wako nyuma yangu waliweza kufanya bidii zaidi, na hivyo basi hatuna budi kutarajia matokeo mazuri zaidi wakati wote kuanzia sasa.
Mtahiniwa wa kwanza alipata alama ngapi?
Mwaka jana mtahiniwa wa kwanza alikuwa na 416 na aliweza kujiunga na shule ya upili ya Kagumo High School ambayo ni shule ya kitaifa, na ni mwanafunzi ambaye sasa hivi anaongoza wakati huu kule. Naam.
Mwaka huu mnatarajia yepi?
Na huwa tunasikia mambo ya standardization na yale mengine, lakini tunatarajia mahali ambapo alama ya juu itakuwa, tutakuwa pale. Maanake tumejiandaa na tunajua kwamba maji tuliyavulia nguo na tunabudi kuyaoga. Naam.
Na kama mwalimu unaweza kuhimiza nini wanafunzi wenzako ambao huenda walikuwa wanatarajia kupata alama fulani lakini wakapata chini ya hiyo?
Tunasema kwamba wasikate tamaa ama wasiende nguu, kwa sababu bidii yao imelipa na bidii yao itawapa mavuno, na kwa sababu kuna ule mfumo wa 100% transition ya wanafunzi, ni kwamba kile ambacho tutapokea ndicho chetu. Waswahili husema yakija yapokee. Kwa hivyo sisi tutaridhika na yale matokeo ambayo tutapokea, na tumeweza kuwapatia hata wazazi mawaidha ya kwamba zile alama ambazo tutazipokea tuweze kuzikubali, kwa sababu tunajua wanafunzi wetu walifanya bidii.
Basi Lofty, huenda tu tukazungumza na mkurugenzi wa shule atueleze katika wanatekeleza vipi masomo ya CBC katika shule hii na mipango yepi wameweka katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata masomo ya kutosha. Unaweza anza kwa jina.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Mrs. Kibe, mkurugenzi wa shule ya Radiance Academy katika jiji la Nakuru. Yeah.
Matarajio yapi ni mikakati zipi ambazo mmeweka kuhakikisha kwamba mtaala wa CBC unatekelezwa vyema katika shule hii?
Asante sana kwa swali jema. Ile mikakati ambayo tunaweka kuona ya kwamba tunatekeleza haya masomo mapya CBC, kwanza kabisa ni kuwaelimisha walimu. Tunaona ya kwamba walimu wetu wameelimika ili waweze kuelimisha watoto wetu, kwa sababu tunajua huu ni mfumo mpya na kila mmoja anastahili kufundishwa.
Naam, Lofty, jinsi ambavyo umesikia ni kwamba walimu hapa wapo tayari kupokea mtihani. Kumbuka wameeleza kwamba mwaka jana mwanafunzi wa kwanza alikuwa na alama 416, na hapa hivi nimeshika tu maua ambayo wazazi wanapoendelea kufika na wanafunzi wanapofika katika eneo hili wanaweza kuwavisha wana wao baada ya kupata mtihani wao katika sherehe tu ambazo watakuwa wanasherehekea. Na pale nje, jinsi ambavyo mpiga picha mwenzangu anaweza kutuelekeza ni kwamba wanabiashara wengi wamekita kambi hapo nje tayari kupokea wazazi na wanasubiri kwa kutangazwa kwa mtihani huu wakiamini kuwa ya kwamba wanafunzi watafanya vyema. Kwa hivyo tunawatakia kila laheri wanafunzi wa shule hii na wanafunzi wote humu nchini ambao walifanya mtihani wao wa KCPE. Kwa hivyo tutazidi kukita kambi katika shule hii na shule nyingine katika kaunti hii, na tutakueleza jinsi wanafunzi katika kaunti ya Nakuru wameweza kufanya katika mtihani unaotarajiwa kutolewa dakika chache kutoka sasa. Kwako Lofty.
Na Ruth, wanasema ukimaliza kazi utavishwa taji, na taji naona umelishika pale tayari, ijapo lako ni taji la shada ya maua kwa ajili ya wale wanafunzi wa KCPE kutoka Radiance Academy na kwingineko kwingi Nakuru. Asante sana.